Najua nimekuwa nikiangalia kazi zilizokuwa zikifanywa huku, kazi nzuri, lakini bado tuna mapungufu katika maeneo ambayo nadhani itabidi tujiimarishe zaidi. Katika swala la elimu, mkoa wetu ndio mkoa wa kitovu katika elimu, mkoa kongwe kabisa. Shule za awali kabisa zilianza hapa Tanga. Kwa hivyo tunapotaja elimu basi ina maana Tanga na Tabora tunatakiwa tuwe katika kileleni. Lakini naambiwa hapa Tanga tuko katika nafasi za 5 chini katika elimu. Sasa hilo tushirikiane kwa pamoja sote, tuhakikishe kama tuko watano ama tuko wa 10 basi tufike katika nafasi za 5 za juu. Kwa hivyo hilo ni swali moja ambalo nimesema tukikutana tutumie fursa hii kuweza kukumbushana na kuweka malengo. Eneo lingine ni eneo la afya. Mtu akiangalia mkoa wa Tanga, swala moja linalokuja zaidi kutokana na taarifa zilizokuwa zinasambaa kwenye mitandao ni uzembe. Tumeona mara mbili mama mjamzito amefia kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati. Katika vitu ambavyo nilisema nikifika Tanga tuyarekebishe ni pamoja na hilo. Kama kuna eneo ambalo litamuumiza sana Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba pamoja na uwekezaji mkubwa alioweka, tumejenga hospitali za wilaya zote, lakini pia tumejenga vituo vya afya na zahanati tumeongeza, lakini sio hiyo tu, vifaa mbalimbali, CT scan, emergency department, lakini vifaa mbalimbali, na bado hatutoi huduma jinsi inavyotakiwa. Kwa hivyo hilo ni katika eneo ambalo nitaomba sana tushirikiane kwa sote kwa pamoja. Eneo lingine ni kuimarisha kilimo. Nadhani Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akinisikia hapa leo atasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anakataza korosho Tabora, anaenda kuhamasisha korosho Tanga. Ni kweli nahamasisha korosho Tanga, na nitakuwa ni mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba tunaimarisha zao letu la korosho pamoja na katani, lakini na masuala mengine ya viungo. Jana niliongea na Balozi Mshangama na nikamwambia nataka nilete kokoa tuijaribishe huko Lushoto. Nilichukua kokoa nikaijaribisha Tabora, haikufanya vizuri. Nataka tuje tuijaribishe, na uhakika katika hali ya hewa katika wilaya zetu tutaweza tukapata kokoa.
Tunatambua sisi kama viongozi kuna maeneo makubwa nafikiri manne ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi kwa nguvu zetu zote. Eneo la kwanza ni kusikiliza na kutatua kero za wananchi, ili kusudi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unapokuja kwenye maeneo yetu usipate malalamiko ya aina yoyote. Sisi kazi hiyo tunapaswa kuifanya. Lakini eneo la pili la ukusanyaji wa mapato kama kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita, kukusanya mapato ya halmashauri lakini serikali kuu. Eneo la tatu ni kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa wakati, kwa viwango na kwa ubora unaotakiwa.
Ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwamba huyu sasa atoke hapa ende hapa akanisaidie, lakini si kweli kwamba huyu atoke hapa ende hapa kwa sababu huyu hanifai hapa. Hapana, ni mapenzi yake. Lakini nimejifunza hili linaongeza ari ya kuwatumikia Watanzania. Mtu anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inamuongezea ari ya kuwatumikia watu. Mara nyingi mtu akikaa mahala pamoja kwa muda mrefu sana, nayo ile ari huwa inashuka kwa sababu ya yale mazoea ya maeneo husika. Kwa Mheshimiwa Rais inapompendeza kufanya hivyo, kwetu sisi tulio chini yake tunamsaidia kazi, huwa ni faraja, kwa sababu unapoimarisha safu ya uongozi, maana yake unaharakisha maendeleo kwa wale ambao unaowaongoza kuyaleta kwa haraka sana.